Kwingineko, mtazamaji, halmashauri ya kitaifa ya kukabiliana na matumizi ya mihadarati NACADA inasema kwamba matumizi ya mihadarati yamechangia utovu wa nidhamu miongoni mwa wanafunzi hapa nchini.
Akizungumza huko Mombasa katika warsha ya mafunzo kwa maafisa wa shirika hilo lililoongozwa na kampuni ya Peterson Integrated Communication, mkurugenzi wa shirika la NACADA Victor Koima alisema matumizi ya mihadarati miongoni mwa wanafunzi kumechangia kuzuka kwa mizozo shuleni.
Kama shirika tumefanya research surveys katika mashule ya primary hata na secondary, na ukienda kwa mitandao yetu utaona findings za survey hizo zinaonyesha kwamba kuna shida kubwa katika mashule yetu. Hata mashule ambayo yanachomwa sasa, madawa yako katika center ya shida hiyo.
Alisema shirika hilo linanuia kuanzisha kampeni ya uhamasisho utakaowahusisha wazazi, walimu na wanafunzi ili kuwafahamisha kuhusu madhara ya matumizi ya mihadarati na pia kuwahimiza walimu na wazazi kuwashauri wanafunzi.
So parents must take their responsibility and the teachers and the school administration wawe katika mstari wa mbele katika kuchangia harakati hii ya kuzuia ulevi na utumiaji mbaya wa madawa katika community yetu.
Alivihimiza vyombo vya habari pamoja na mitandao ya kijamii kuhamasisha umma kuhusu madhara ya mihadarati.
We are challenging media, please be at the forefront in fighting the menace of drug abuse in the country.